Za wakati huu wafuatiliaji wa German TV. Jina langu ni German the Lioness Voice. Siku ya leo nina habari ya masikitiko kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwigizaji, producer, director Anthony Lee Dow, ambaye huyu ni mashuhuri au muhariri, mwigizaji kutoka nchini Marekani. Anthony Lee Dow amezaliwa katika mji wa Hollywood, California mwaka 1945 April 14, yani mwezi wa 4 tarehe 13 mwaka 1945 huko Los Angeles, California, jijini Marekani. Na pia Anthony ameweza fanya kazi nyingi sana kama nilivyosema hapo awali, amefanya kazi ya uigizaji, director, producer. Na katika hiyo miaka ambayo ameanza kazi ni mwaka 1949 mpaka 2022, yani tangu 1949 mpaka sasa hivi umauti wake ambapo umeweza kumfika. Anthony Dow ameweza kuwa na wake wawili. Mke wa kwanza ambaye aliweza kudumu naye toka 1969 mpaka 1980, ambaye huyu anatambulika kama jina la Carol Maro. La baada ya hapo aliweza kuwa na mke mwingine, na huyu mke wake wa kwanza hawakuweza kupata mtoto yoyote, lakini huyu mke wa pili ambaye ni Lauren Shulkind ambaye alianza naye kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka huu hapa ambapo umauti wake umeweza kumkuta, na ana mtoto mmoja na mjukuu mmoja. Anthony ameweza fanya vitu vingi, na alizaliwa Hollywood, California, na alikuwa ni kijana mdogo ambaye alijikita kwenye masuala ya training ya swimming, yani kujifunza jinsi ya kuogelea, na pia aliweza kushiriki katika Junior Olympic Diving Champions. Aliweza kushiriki katika mashindano ya wale watu ambao wana dive, kama unajua hayo nanilia, unajua hayo mashindano yale ya kuruka kwenye maji, yani kuogelea kwenye maji kwenye kina kirefu. Kwa hiyo Anthony aliweza shiriki hivyo na aliweza shiriki hayo mashindano. Nilikwambia mwanzoni kwamba aliweza kuoa mke wa kwanza Carol Maro ambaye aliolewa June 1969, na harusi yao au ndoa yao iliweza kuachika au kudumu mpaka mwaka 1973, na waliachana wakiwa hawana watoto. Katika mwaka 1973 aliweza kuhangazangaza macho na kuweza kupata mwanamke mwingine ambaye Juni 1980 Dow aliweza kumuoa mke wake ambaye Lauren Shulkind. Na katika miaka hiyo ya 1900 century Dow aliweza kutoa tamko au aliweza kuachia wazi kwamba anauguliwa au anasumbuliwa na clinical depression, yani depression ni mawazo fulani hivi, yani kama tunaweza sema msongo wa mawazo, na aliweza kupelekwa hospitali na video zake za hospitali ambazo akiwa anaonyesha anapambania uhai kuanzia mwaka 1989 na katika mwaka 2021 Oktoba Dow alipelekwa tena hospitali kwa ajili ya ugonjwa wa pneumonia. Kwa hiyo na sasa hivi kifo chake ambacho wengi mnajiuliza amefariki na nini, na mimi nikwambie kwamba Anthony Lee Dow ameweza fariki na kansa, na hii mke wake ameelezea, alitoa video ambao waliweza kuishare, na tunasema kwamba hii ni video yake ya mwisho ambayo aliweza kuifanya na mke wake, mpenzi wake, ubavu wake wa kushoto Lauren. Na Taarifa kamili imeweza kutolewa na familia ya karibu. Mwanzoni walikuwa wanasema hawajui ni kitu gani ambacho kimetokea, au walikuwa mashabiki na watu wa karibu walikuwa hawajapata ufafanuzi kama je, au tunasema uhalali je, kama Anthony Lee Dow amefariki au yuko hai. Lakini tarehe 27 mwaka huu wa 2022 Anthony Lee Dow ameweza poteza maisha yake. Kazi ambazo ameweza kuzifanya Anthony ni ya kwanza ni Leave It to Beaver, ambayo hii ndio iliweza kumpa umaarufu. Aliweza fanya episode 234 na hii ilianza mwaka 1957 mpaka 1963. Na filamu nyingine ambayo aliweza fanya ni 11th Hours, ambayo hii alichukua character au alichukua uhusika kama Bob Quincy in 4 Feet in the Morning, ambayo hii iliweza kufanyika 1963. Hii ni single movie. Na pia movie nyingine au series nyingine aliweza kufanya ya Dr. Kildare, ambayo hii alifanya episode moja ya mwaka 1963. Na filamu nyingine ambayo ameweza fanya ni The Greatest Show on the Earth, ambaye hii ilikuwa amefanya episode moja ya mwaka 1964. Na movie nyingine ambayo ameweza fanya ni The Three Sons, ambayo hii aliweza fanya episode moja mwaka 1964. Na movie nyingine ni Mavok, movie nyingine ni Mr. Navok 5 episode 5, ambaye ndo hizo ameweza kuzifanya, yani amefanya episode 5 kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1965. Never Too Young, hii ni movie nyingine ambayo ameweza fanya, ambayo amefanya episode 153 toka mwaka 1965. Movie nyingine ni Adam 12 ambaye ameweza fanya episode moja mwaka 1970. Na movie nyingine ni Love American Style ambaye amefanya episode moja mwaka 1971. Movie nyingine The Mod Squad ambaye amefanya episode moja mwaka 1967. Na movie nyingine ni Emergency ambaye amefanya Brush Fire mwaka 1962. Movie nyingine ni Death Scream ya mwaka 1975. Hii ni single movie na ameweza fanya. Movie nyingine ni General Hospital, amefanya unknown episode, yani episode zake ambazo ameweza kufanya hazijulikani, lakini amefanya hii movie mwaka 1975. Amefanya movie nyingi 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 sana ambazo wengi waliweza furahia na umaarufu wake uliweza kuwa wa juu. Nimalizie tu movie kadhaa ambazo mimi niko nazo siku ya leo na ameweza zifanya. Na movie nyingine ni The Kentucky Fried Movie ya 1977, The Hardy Boys, Nancy Drew Mystery ya mwaka 1977 na amefanya episodi moja. Na Square Page amefanya episodi 2 mwaka 1982. Quincy Me amefanya episodi 1 mwaka 1983. Knight Rider amefanya episodi 1 mwaka 1983. High School USA amefanya mwaka 1983 na hii ni single movie, yani haina episode wala series. Murder She Wrote mwaka 1987 na hii amefanya episode 1. The New Mike Hammer mwaka 1987 na hii ameweza fanya episode 1. Back to the Beach mwaka 1987 na hii amefanya kama single movie. The New Leave to the Beaver or Still the Beaver, ambaye hii ndio movie ambayo iliweza kuendelea kumpa umaarufu katika ile movie ambayo niliweza kuambia mara ya kwanza, na hii aliweza fanya mwaka 1985 mpaka mwaka 1989. Charles in Charge amefanya episode moja mwaka 1989. Hizo ndo movie ambazo niko nazo siku ya leo na nimeona nikuletee ili uweze kumfahamu mwigizaji huyu ambaye tumeweza kumpoteza usiku wa kuamkia leo tarehe 28. Mimi nikwambie nitakupa kila kinachoendelea katika safari hii ya mazishi ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Anthony Lee Dow. Mimi naitwa German the Lioness Voice. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Mimi niseme Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na mwanga umwangazie katika safari yake ya milele. Amin.